Ulimwengu, ole, ole, ulimwengu.
Acha kupungua hiyo.
Hamna mume wangu, pole. Samehe. Kia baby.
Ah, hebu natema.
Mume wangu, twende tukapumzike chumbani.
Mimi napumzika kuna joto sasa hivi bana.
Mume wangu. Mimi wala wewe nimekuomba twende chumbani tukapumzike. Alafu nikuitie na maji. Ndiyo, twende.
Na twende.
Kwa hiyo mwanangu vipi sasa? Shemeji asharudi hapo.
Ah, bado rafiki yangu toka aende huko naona hata simuelewi.
Halo?
Hello.
Eh, habari.
Salama, mambo?
Poa.
Ile namba imekuja ngeni.
Naongea na nani?
Mzima kwanza.
Mimi mzima. Wewe ni nani?
Mi Wini.
Nani?
Mi Wini rafiki yake Epo.
Rafiki yake Epo. Epo. Ah. Nimeshakupata bana. Kumbe shemeji yangu.
Unaniangusha ndugu yangu.
Hamna, unajua mambo ni mengi sana.
Haya bana, vipi? Unaendeleaje?
Poa. Sijua wewe.
Mimi niko poa. Sasa
Tunaweza kuonana?
Unaona?
Mbona una sita?
Hakuna ubaya, usalama upo lakini.
Kwa hiyo niamini. Salama upo.
Mimi nimekumisi, tuonane tu tupige story au kuna ubaya?
Okay, sawa, ina shida. Sasa sijajua ni lini tunaonana.
Nitakutafuta au utanitafuta au vipi?
Yote sawa, ukinitafuta sawa, nikikutafuta mimi pia sawa, haina shida.
Basi poa shemeji yangu, tutaonana.
Okay, sawa, haina shida.
Poa poa shema. Haya, baadaye.
Okay, poa, njema.
Haya.
Okay, poa.
Ah, sukari yao wamenasa.
Ah, tayari bwana, unajua.
Ah, sasa sikia kisauti fulani hivi nini? Afu alifanya maswali swali mengi kama uelewi hivi. Namba umetoa wapi? Muulize mwanamke namba akatoa wapi?
Hamna, sio wangu nilibadilisha line. Kwa hiyo lazima uulize.
Ah, vipi kanasa?
Ah, kwa hiyo unapelekea hapo uhakika hapo.
Uhakika tena? Wewe pesha.
Hapo sasa shemeji yangu sasa huyu. Oh, sasa unajua.
Mke wangu. Leti mke wangu. Mke. Leti.
Nini mume wangu Mudi, mbona hivyo tunaibiana usingizi jamani?
Sasa napumzika mke wangu. Mimi nimekumisi bana. Nasikia.
Nimevumilia, nimeshindwa kwanza hapo, nimechoka. Naomba nipe hata kidogo basi mke wangu, sawa? Mimi nimekumisi bwana mke wangu bwana. Mke. Beti.
Mbona unapenda kunisumbua?
Nimeshachoka. Kila siku lazima nikulazimishe wewe.
Nini bwana? Mume wangu mimi sitaki.
Kila siku nakulazimisha wewe. Tulie.
Mimi sitaki. Niache Mudi.
Unalazimisha. Kaa tulie.
Niache, mimi sitaki Mudi, usinifanyie hivi.
Wewe.
Usinifanyie hivi.
Kaa tulie. Kila siku nakulazimisha wewe.
Sitaki, sitaki.
Nishakwambia tulie.
Bwana unafanya hivyo jamani.
Tulie. Kila siku nakulazimisha wewe tu.
Mama, niache. Niache Mudi.
Pokea simu, pokea simu. Pokea simu. Halo. Nyie mko wapi nyie? Mko Gulioni? Ah, sasa mimi nimetoka. Nimetoka kidogo naelekea mara moja hapo narudi. Nimeacha mlango wazi hapo. Kwa hiyo fanyeni hivyo. Mwahi kurudi. Nyie nunueni hivyo vitu afu mrudi haraka. Chapo. Haya. Mlango nimeacha wazi. Kimbieni. Haya.
Msanii mambo.
Safi vipi?
Safi, naona unafua.
Nguo si chafu lazima nifue.
Sasa unafua wakati mimi nipo?
Wewe upo sasa, uko ndani kwako jamani au? Au kuna shida jirani?
Jamani. Si ungeniambia mimi hata sina kazi yoyote ile.
Nikuite?
Acha nikusaidie tu kufua.
Ah, subiri kwanza. Wewe mmeo yule kichwa mpalazo yule akitokea hapa sije kwa balaa.
Wala arudi hata sasa hivi, atachelewa kurudi, wewe usijali. Wewe acha mimi nikusaidie.
Namjua mimi mume wako yule. Mafuta taa yule. Ah, basi poa, kwa kuwa umetaka mwenyewe basi poa.
Haya. Sasa unaenda?
Wewe fua hapo kumaliza wewe zianike pale, vibanio viko hapo maana nisije nikawepo hapa afu mumeo akaja hapa mambo yakawa mengi.
Haya sawa. Jamani, mwanamume mzima anaika 100.
Hivi unasikia huyo mtu anakugonga huko?
Mbona sisikii chochote bana?
Kwani wewe usikii mtu anatwanga huko?
Mwanzo uliniambia nini kichwa kinakuuma. Sasa hivi tena mtu anatwanga. Hebu bwana twende nyumbani.
Sikiliza kwanza.
Hebu bwana twende. Mwajabu. Mwajabu, nini shida? Mwajabu!
Mke wangu. Lete mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Naomba uniache.
Sikia basi sawa. Najua umekasirika mke wangu. Sasa tunavyoishi bila amani tena ndani, yani naona kama ndo inazidi kuongezeka tena vurugu zenyewe. Alafu leti mke wangu. Najua bado umekasirika. Sawa. Ila naomba unisamehe tu kwa sababu sikufanya vile kwa kupenda. Sawa. Nilifanya vile kwa sababu na mimi nimezidiwa. Wewe kukaa miezi 8 9 bila kukutana kimwili na mwanamke wewe kuweza. Yaani ungekuwa umelizia, eh? Ungelizia. Kwa hivyo mimi haki yangu ya ndoa, haki yangu ya msingi, tusingefikia huko. Sawa. Kwa hiyo kama nimekukwaza mke wangu, naomba nisamehe.
Mudi, nimesema naomba niache.
Nisamehe bwana. Sawa. Nakupenda mke wangu.
Mudi, naomba uniache.
Sikufanya kwa makusudi. Naomba nisamehe. Sawa. Wewe pumzika. Msikie. Pumzika. Mimi natoka kidogo. Sawa mke wangu. Narudi muda sio mrefu lakini.
Huyu ipo vipi jamani? Unakata simu, unaweza kunichanganya mwenzako. Unakata simu.
Nani anapiga simu usiku?
Ni rafiki yangu mmoja tu.
Rafiki zako waambia kama usiku hawajui kama sasa hivi bado usiku anapiga piga simu.
Yaani sijui hata na shida gani.
Ndio sasa ndio piga piga simu za usiku watu bado tumelala.
Dada. Ndugu wangu.
Eh?
Vipi tena? Mbona unakuwa na mawazo mengi sana? Niambie.
Wewe acha tu kakaangu.
Tulia kwanza, eh? Tulia kwanza. Ngoja nikae kwanza. Niambie.
Yaani nimetoka huku kutembea tembea. Nimekutana na kitu ambacho kinaninyima raha kwa kweli. Yaani sielewi.
Kitu gani hicho?
Kwenye pita pita zangu huko, nimepita pale Mwembeni. Nimemuona mtu kama kakaangu Mudi anatwanga kitu kwenye kinu, yani hata sielewi.
Ngoja kwanza. Mudi huyu hapa. Mudi huyu huyu.
Yaani hata sielewi mpaka nakutwa na mawazo kama hivi kakaangu.
Hilo swala dogo tu.
Swala dogo kivipi kaka?
Hilo swala najua, hiyo nitaishughulikia hiyo.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Hilo swala hilo ondoa shaka, kwa sababu vyote hivyo tutafanyia kule da. Tukienda kule da. Kuwa na amani, acha mawazo mengi. Hilo swala mimi nilipo uwezo wangu, sikia. Kaa nalo wewe.
Ah.
Ondoa shaka kabisa.
Sawa.
Haya.
Hata kama mimi ni mke wake, Mudi asingeweza mimi kunibaka. Nimeumia sana, ila subiri, nitamuonyesha, nitakuonyesha Mudi. Subiri.
Ulimwengu, ole, ole,